Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Pastor Melvin once more, na namshukuru Mungu. Hii ni episode 5 ya Arise and Shine. This is our fifth episode, na najua utabarikiwa. Na kabla ya mambo mengi, ningependa tuombe, alafu kisha tuingie kwenye ujumbe wetu. Baba, nakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa muda huu napoenda kushiriki neno lako. Naomba huyu anayesikiliza, Roho yako Mtakatifu ukaweze kumwelekeza na kumfundisha akaweze kuelewa kabisa, ili akajue kweli na kweli kamweke huru. Nami Mungu nitumie kama chombo, nikanene kulingana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo naomba yote nikiwa nimeamini. Amen, amen. Once more it is Pastor Melvin, and this is the fifth episode ya Arise and Shine. And tutasoma maandiko kwenye kitabu cha 1 Kings 17. Tutaanzia verse 8, na nataka kukueleza hapa, we are talking about tunaongea kuhusu mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Eliya, na ikatokea kuna wakati ambapo alikuwa anatafutwa sana na maadui. Eliya alikuwa anatafutwa na maadui, na Mungu akamtuma Eliya aende mahali ajifiche kwenye mto fulani, na ikafika mahali alipokuwa kwenye mto ule, maji mto ule ukaisha maji kwa sababu hakukuwa na mvua. Sasa nataka tusome andiko ili uelewe, na nilikuwa tunaweka kwa ufupi at least uelewe kitu. Siwezi kusoma ujumbe wote, lakini najua utabarikiwa na utaelewa. Sasa angalia, tunaposoma 1 Kings 17 verse 7 inasema, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Sasa angalia, Mungu ndio alikuwa amemtuma Eliya kwa ule mti. Kama vile unaona kwa haya maisha, wapendwa, kila siku tunapoishi tuna mahitaji ya kila siku. Ni Mungu ametuumba, lakini kuna wakati kwa maisha unakutana tu na upungufu, unakutana tu na hali ambayo haujui utafanya nini. Eliya alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini pamoja na unabii wake bado alihitaji sauti ya Mungu, alihitaji kuelekezwa na Mungu, na ili afikie aweze kuishi au aweze kutoboa katika hali ya shida ambayo ilimpata wakati anawindwa na maadui auliwe, ilibidi asikie sauti ya Mungu ili awe safe. Kitu cha kwanza, mahali alienda kujificha ni Mungu alimuinstruct akamwambia toroka, ili aende mbali na Ahab ajifiche, na Mungu akamwelekeza pale ambapo ataenda. Wapendwa, asingefuata kile ambacho aliambiwa kulingana na neno la Mungu, vile Mungu alimwambia aende ajifiche, angekufa. Wengi hupoteza maisha yao kwa sababu hawasikii instructions za Mungu ama neno la Mungu. Kwa hivyo wanakuta wanapoteza maisha yao, hawafikii hatima yao. Na mimi mpendwa, ningependa kukwambia, ukitaka kufikia hatima yako, ukitaka kushinda majaribu, ukitaka kushinda hali zote, kuwa mtu wa kufuata instructions za Mungu. Instructions za Mungu ni nini? Ni neno la Mungu. Sasa ndio hapa unaona Eliya akaambiwa step ya kwanza aende ajifiche. Akaenda akajificha. Mahali ambapo alienda kujificha, baada ya muda mfupi kidogo, baada ya siku moja, Biblia inasema baada ya siku moja. Na ndio maana waga nawaambia watu, hauhitaji sauti ya Mungu Sunday peke yake. Unahitaji sauti ya Mungu kila siku, kila dakika, kila mara, kwa sababu kila wakati kuna matatizo, kila mara kuna challenge, kila mara kuna shida. Na hata sasa ninapoongea na wewe, najua kuna issue unapitia, na hiyo issue yule ambaye anaweza kukusaidia ni Mungu peke yake. Na hii sauti ya Mungu, ili ushinde hiyo hali, lazima usikie sauti ya Mungu, sio sauti za watu. Ninaposema sauti za watu namaanisha watu watakuadvise njia nyingi ya kutatua mambo maisha yako. Nimewahi kuona, unaweza kuwa wewe ni mke au ni mme, una jamii, labda mnakosana na mme wako hamuelewani. Unapotafuta mashauri, utasikia mwingine anakuambia, simwachane na huyu mke, kwani mwanamke ni huyu mmoja? Ah, siwachane na huyu mwanaume. Si utafute mwingine, si uolewe huku, si uolewe huku, Usiolewe na hii kabila. Hawa kabila wanakuaga wazuri, si kama hawa. Kama huyu mwanamke umemleta hapa, si utafute mwanamke wa kijijini. Wewe ndio ulioa mwanamke wa mjini, ndio maana ni shida. Sasa hiyo wewe unang'ang'ana unasema ni mwanamke wa mjini, kuna mtu ameoa kijijini analia. Kuna mashauri mengi sana ya wanadamu ambayo kwa akili ya kibinadamu yanaonekana kama yataleta matokeo ama yataleta suluhisho, lakini hayaleti, yanaongeza shida zaidi kwa maisha. Kwa hiyo afadhali kufuata instructions za Mungu, pamoja na zinakaa za ujinga aje kwa mwanadamu. Biblia inasema hili neno ni upumbavu kwa watu wanaopotea. Yaani neno la Mungu linapokuwa la upumbavu kwako, ujue umepotea. Sababu hili neno Paulo anasema, I am not ashamed of the word, the gospel, for it is the power of God. Hii gospel ni nguvu. Na hii ndio nguvu unahitaji kwa maisha yako. Ukiamini hili neno ni nguvu inafanya kazi ndani ya maisha yako. Sasa angalia neno la Bwana, na ndio maana ni vizuri kufuata instructions za Mungu. Usiwe mtu wa kufuatafuata vitu vya watu. Watu najua wamepewa instructions nyingi za mambo mengi ambayo hata si ya kiungu. Mungu anataka tu uwe na imani kwake yeye, umwamini na umtii. Watu wanatafutaga baraka na njia nyingi. Mara wamwagiliwe maji ya baraka, sijui wakifanyiwa nini ndio watabariki. Ngoja nikwambie wapendwa, the truth is this, baraka iko katika kumtii Mungu na kuamini Mungu. Those two things. Kumtii Mungu. Ukisoma kitabu cha John chapter 15 verse 7 inasema nini? Mkae ndani yangu. Yesu anasema mkae ndani yangu na neno langu ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Kwa hivyo you are in the word, you are without the word, you have power. Chochote utafanyiwa. It is that simple. Na hapa haongei na mshirika peke yake ama na mchungaji. Anasema, anawaambia wanafunzi wake, kaeni ndani yangu na neno langu ndani yenu, ombeni lolote. Ombeni. Aongei na mtu mmoja. Anyone ambaye atafuata hii step, hiyo ndio matokeo. Unajua matokeo ya neno haifanyikagi kwa mchungaji peke yake ama mshirika. Neno la Mungu linafuatiliaga watu. Mungu anasema anafuatilia neno lake alitimize. Kwa hiyo neno lake likiwa ndani yako, wapendwa, baraka za Mungu zinatimia kwa maisha yako. Vile lile neno limetumwa kufanya waga linafanya. Sasa angalia, ndio hapa tunaona neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta. Angalia. Sasa ule mti alikuwa anategemea. Angalia verse 7. 1 Kings 17:7 inasema, ikawa baada ya siku siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Kuna watu wako katika hali ya kukatikiwa kwa sababu hawana mvua. Unajua kwa nini? Na Mungu na wao wako hapo tu. Mungu amewainstruct watoke, lakini bado wako hapo. Wamekaukiwa hapo, si kwa sababu Mungu anataka, lakini hawajatii. Unajua, hebu angalia, Mungu the first voice ameongea ni kumtuma Elia kujificha. Baada ya kumtuma kujificha, sasa mvua inakosa kunyesha, amekosa maji, anamwelekeza pale ataenda. Unaona, sauti ya Mungu ndio waga inatuelekeza kufika destiny zetu. Sauti ya Mungu. Ninapoongea kuhusu sauti, naongea kuhusu neno la Mungu. Unapolitii neno la Mungu, unatii sauti ya Mungu. Siongei kuhusu ile kutabiriwa unatabiriwa. Naongea kuhusu wewe kutii neno la Mungu personally. Si unaona hapa Elia hakuna nabii alitumwa kwake amwambie. Yeye alikuwa ni nabii. Na hakuna nabii alitumwa kwake amwambie kitu. Lakini alitii neno la Mungu. Hata kama wewe si nabii, ukitii neno la Mungu, Yale maneno ya unabii ambayo yameandikwa kwenye neno la Mungu yanakufuata. Baraka inakufuata. Inasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Angalia, Eliya anainstructiwa mahali ambapo atakutana na chakula. Alikuwa na challenge pale kwa mto, hana maji, hana chakula. Sasa Mungu anamwelekeza aende mahali, aende sehemu ambayo atakutana na chakula. Unaona, Mungu hakuweka chakula hapo, na Mungu ambaye ananyeshesha mvua hakunyeshesha mvua hapo. Kwa nini? Si kwa sababu hakuweza. Ilikuwa inapimwa utiifu wa Eliya. Wakati tunamtii Mungu, wapendwa, tunakutana na hatima ya maisha yetu. Hatuhitaji maombi mengi kufikia hatima yetu. Hatuhitaji vituko vingi na maneno mengi tufike hatima yetu. Tunahitaji kumtii Mungu. Sasa angalia kile kitu ambacho Mungu anatumia. Ndio nawaambiaga hakuna kitu Mungu hawezi tumia. Yule mama Eliya anatumwa kwake ni mjane. Amebakisha chakula chake na mtoto wake wakule wafe. Lakini Mungu anamtuma Eliya kwa yule mama. Na kwa sababu ni sauti ya Mungu, yule mama hakatai. Wapendwa, sauti ya Mungu inapokuwa kwa kazi, nothing can resist you. Mama mjane angesema, mimi ni mjane na sina chakula na niko na njaa kama wewe. Lakini kwa sababu ni sauti ya Mungu, yule mama alitii. Hakuona hali yake, aliona sauti ya Mungu kwa Eliya. Hivyo ndio Mungu hufanya kazi. Kwa hivyo ndio unaona Eliya, why? Kwa nini nakwambia hii? There is one thing Eliya did. Alisimama akachukua hatua. Rising. Ndio pale unaona neno lasema mstari wa 9. Mungu anasema ondoka uende Sarepta. Ondoka. Nataka ushike neno ondoka, because kile nafundisha ni kuhusu rise, arise and shine. Sasa Mungu anamwambia ondoka. Asingeondoka, asingekutana na mwanamke Mserepta. Na pale ndio kushiba kwake kulikuwa. Pale ndio baraka yake ilikuwa. Kwa sababu challenge yake ilikuwa nini? Maji na chakula. Asingeondoka, asingekutana na yule mama Mserepta. Na kile kingefanyika, yule mama Mserepta angekula na angekufa na mtoto wake, naye Eliya angekufa. Angekufa kwa njaa na kiu, asingetii. Lakini kwa sababu ya kutii, alienda akaokoa maisha yake na akapokea hitaji lake. Na yeye mwenyewe kwa kutii akafanyika jibu kwa maisha ya mama Mserepta. Sijui kama umenielewa. Wakati ambapo tunamtii Mungu, tunafanyika majibu, tunakuwa majibu kwa maisha yetu wenyewe kwanza. We become answers in our own life. And secondly, tunafanyika majibu kwa maisha ya wengine. Yule mama Mserepta alikuwa amebaki na kaunga kadogo, akule akufe. Naye Eliya hakuwa na chakula. Akaenda akamwambia, nitengenezee chakula kwanza. Kwa sababu alitii neno la Mungu. Yule mama hakuona ugumu. Unajua kwa nini yule mama hakuona ugumu? Ni kwa sababu Eliya alitii. Wakati mwingine tunaendanga kuitisha hata kazi maofisini, tumefarakana na Mungu, hatumwamini Mungu, hatujamtii Mungu. Popote tunaenda tunakuta roho ya ugumu. Badala mtu aone shida yako, anaona we ni shida. Wapendwa, and this is the thing lazima tujifunze. Itakusaidia. Wakati unamtii Mungu, Mungu waga anatuma ombi lako mahali. Anakuwa amekuwekea njia ya kupitia ufike pale na ufanikiwe. Wewe ufanyike jibu kwa maisha yako na pia ufanyike jibu kwa maisha ya wengine. And that is the plan of God. Na ndio nakwambia siku ya leo, arise and shine. If you don't arise, you will die there. And many people ambao Mungu Anategemea wewe uwafikie, usaidike kupitia wao na wao wasaidike kupitia wewe. They will die and you will die. So this evening, sijui ni nini nakuweka chini, but I'm asking you in the mighty name of Jesus Christ, arise. Ondoka. Mungu akukutanishe na maisha yako, mafanikio yako. Wacha kutafakari mambo ya nyuma, wacha kutafakari shida zako, wacha kutafakari mahangaiko. There is still hope for you. Mpendwa, sijui unapitia nini, lakini leo ningependa kukwambia kunayo matumaini. Ndoa yako imefika mwisho, kuna matumaini. Haupati watoto kwa miaka mingi, kuna matumaini. Haupati kazi, umesoma, kuna matumaini. Haukusoma na ndio maana hujapata kazi, bado kuna matumaini. Umefukuzwa na mme, kuna matumaini. Umefukuzwa na mke, kuna matumaini. Chochote ile, sijui ni hali gani unapitia. Kazi yako ulikuwa umeinvest yote imechomeka, imeisha, hujui utafanya nini, kuna matumaini. Nataka tusome nawe kwenye kitabu cha Ayubu 14:7. You need to arise. If you don't arise, hiyo shida itakuua wapendwa. Usikubali kukaa kwa hiyo hali. Na ndio unaona wakati Eliya alienda mahali pale, mvua ikakosa kunyesha na maji yakaisha, hakukaa hapo. Watu wengi wanakufia hapo, naye Mungu anataka usonge mbele na wewe unakaa hapo. Mungu anataka tusonge mbele. Chukua hatua ya imani. Hebu angalia Job 14:7 inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Sikiliza hapa, Mungu anakupa mfano kukufundisha kuna matumaini kwa hali yoyote ile, ya kukosa kazi, ya kuwa masikini. Mungu anaweza kukuinua tena. Uko hospitali, uko mgonjwa, waweza pona. Maisha yako yamevurugika, vitu umeokshoniwa kwa sababu hauna rent. Waweza rudi tena kwa maisha ya kawaida na mazuri zaidi na ya ushindi. Eti anasema hata mti ukikatwa. Kwa hivyo inawezekana mti umekatwa. Inawezekana leo naongea na wewe na umekatwa, uko heartbroken, umeumia, umepoteza kazi, umepoteza nini. Ayubu alipoteza vitu, lakini haku give up, hakuvunjika moyo. Ndio Mungu anakuonyesha hata mti ukikatwa na mizizi yake ikaoza. Mizizi, unajua mizizi ndio mti. Sasa mizizi ikioza ni kama hakuna tumaini, hakuna kitu, hakuna matarajio. Sasa Mungu anaonyesha ati huo mti hata mbegu yake ikioza, mizizi ioze, kila kitu kioze, bado una uwezo wa kuchipuka tena kwa harufu ya maji. Sio kwa maji, harufu ya maji. Jioni ya leo wapendwa, kwa harufu ya maji naomba uchipuke tena kwa jina la Yesu. Nataka ushikilie hako kama tumaini kadogo tu, uone vile itabadilisha maisha yako. Hiyo inakuonyesha imefika mwisho, useme huu si mwisho wangu. Mahali unaona kama utashindwa, useme hapa sitashindwa. Mahali unasikia kuvunjika moyo, useme sivunjiki moyo. You need to arise. Ndio naona Eliya alipo arise, ndio alienda kukutana na nani? Mwanamke Mserepta. Kapata chakula, akashiba. Shida yake ikaisha. Sababu pale angeteseka njaa pasipo mvua. Lakini Mungu alikuwa anataka amove. Naye akamove kwa sababu alitii. Wapendwa, usiku wa leo, you need to arise. Arise and shine. Arise and shine. Arise and shine in your family. Arise and shine in your business. Arise and shine kwa maisha yako ya utiifu. Arise and shine. Hata wewe ambaye ulikuwa ume give up, unasikia ku backslide. Arise and shine. Mwenye haki wa Mungu huanguka mara saba, lakini anaamka. Matatizo ya mwenye haki ni mengi, Ukisoma kitabu cha Psalms, don't give up. Usije ukavunjika moyo. God is in control. Nakwambia Mungu yuko katika usukani na Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Biblia inasema hivi, that is Psalms chapter 34 verse 19. Inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Unaweza kuwa unapitia shida usiku wa leo. Huu ujumbe nimekuja kukwambia you need to arise and know that Mungu atakupigania. Mateso ya mwenye haki, huyu si hata mwenye dhambi. Mwenye haki ni mtu anamwamini Mungu. Mateso yake ni mengi, lakini Mungu anahusika wapendwa. Mungu akihusika unatoka kwa hizo tabu zote. Na nakuombea usiku wa leo Mungu akutoe kwa hizo tabu zote katika jina la Yesu Kristo. Akuinue, akupe nguvu mpya, akupe mwanzo mpya in the mighty name of Jesus Christ. Yote ambayo ulifikiri hayatawezekana, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ninakiri kama mtumishi wa Mungu, yakafanyike pasipo na njia, akatengeneze njia Mungu, kama vile aliwatengenezea wana wa Israeli njia katikati ya bahari, hivyo hivyo leo. Na Musa wakati wamefika kwenye bahari, Musa akaangalia juu, akataka kumwomba Mungu. Mungu akamwambia, kwa nini unaniomba? Mungu akamwambia, endelea mbele. Hata leo the same God is speaking to you. Endelea mbele, angalia mbele, atembea, bahari itajifungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea ushindi, pokea nguvu mpya in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane kwa episode ya 6. God bless you.